Na sisi serikali kama wasimamizi wa uchaguzi huu tunawahakikishia Watanzania na vyama vyote vya siasa tunakwenda kufanya uchaguzi huru, wa haki, wenye viwango na wenye kukubalika. Tunawasihi vyama vyote vya siasa, wadau na wale wote wanaotaka kushiriki, tukae tukijua tutashiriki uchaguzi huu kwa amani na usalama, kwa sababu Meru yetu ni muhimu sana kuwepo kwa amani na usalama kuliko sintofahamu za vyama vya siasa. Na sisi kama serikali hatutakubali kwa namna yoyote ile kuvumilia vitendo vya uvunjifu wa amani, lakini kwa namna nyingine yoyote mtu yoyote yule kuvuruga uchaguzi huu. Tunataka uchaguzi huru wa haki na wenye kukubalika na wana Meru. Program zimewekwa vizuri. Tumeshatangaza GN kwa maana ya mipaka ya maeneo ya uchaguzi huu. Yale mamlaka ya mji mdogo viko vitongoji. Kwa hiyo tutachagua wenye viti wa vitongoji. Kule nje ya mamlaka viko vijiji, viko vitongoji. Lakini tutachagua na wajumbe wa serikali za mitaa. Leo tunapeleka message kwenye kila kona ya halmashauri yetu. Tunataka watu wajitokeze kujiandikisha. Lakini zipo sifa za watu wanaotakiwa kuandikishwa. Awe ametimiza miaka 18, awe raia wa Tanzania, awe mkazi wa eneo hilo. Viko vyama vya siasa vinaweka mipango vya kuwatoa watu upande mmoja wakajiandikisha upande mwingine. Sisi kama serikali tutadhibiti kila aina ya hujuma ya uchaguzi, aidha ya taasisi au ya chama chote cha siasa. Sisi kazi yetu kufanya uchaguzi wetu uwe huru, haki na wenye kukubalika. Ndugu mkurugenzi, tunakuamini wewe, kazi hii ni mzoefu. Kwa kushirikiana na timu hii watakayopata nafasi ya usimamizi ya uchaguzi, tunawaomba wakatende haki. Tutagawa vituo maeneo yote, hakuna atakayeshindwa kupiga kura aidha kwa foleni ya watu, hilo hakuna. Wilaya mzima tuna vituo 338, vituo vyenye wasimamizi waliopata mafunzo, waadilifu, wazalendo kwa nchi yao, wazalendo kwa kuhakikisha uchaguzi unaenda kwa amani na usalama.
Na uchaguzi wetu kwa mwaka huu, kauli mbiu yetu inasema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukaona tuje sasa kukaa na wananchi wenzetu kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini pia kujulishana kwamba kuna jambo gani mbele yetu. Kwa walioko hapa tuwaombe kabisa kwamba muwe wawakilishi pia kwa yale maeneo ambayo hawajafika siku hii ya leo hapa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mabonanza haya hapa leo naizindua kiwilaya, lakini tunaomba yaendelee kikata mpaka kwenye vitongoji. Kama tulivyosema, uchaguzi huu unaanzia kwenye vitongoji. Kwa hiyo vitongoji vyote na kata zote tuhamasishane kuhusu zoezi la nini? La uchaguzi.